Alikuwa amedhamiria kumpeleka kitinda mimba wake hospitalini tarehe 3 mwezi huu, ila safari ikazua baa na karaha juu yake, kwani kufumba na kufumbua mtoto aliyekuwa amembeba anayefahamika kama Ann Wanjiru hayupo naye. Sababu kuu ikiwa safari ya kwenda hospitalini.
Tukapita mahali ya njia ya kuingia Wasonyiro. Sasa nikauliza hao watu mbona wanaenda wapi? Wakaongea Kikisii, lakini sikujua vile waliongea. Kufika tukaendaenda, sasa mama ndiye alinigonga na hiyo kikitambaa, akanigonga na kikitambaa.
Na baada ya masaa, badala ya kujipata Ewaso Nyiro akajikuta Kisii mjini.
Wakati niliamka Msocho sikuwa na mtoto, nilijikuta tu na ile karatasi nilikuwa nayo, lakini mtoto hakuwa. Sasa kurudi Narok ndio tulipiga ripoti the following day, lakini hakuna usaidizi iko. Na nikarudi tena nikaenda Kisii, hakuna usaidizi nilipata.
Na hadi siku hiyo hajamtia mtoto wake machoni, hajui kilichojiri, ila kumbukumbu za sura za waliomtendea maovu yungali nazo.
Ilikuwa Sienta kara ya black. Mama alikuwa amefunga weave na alikuwa na meno inakaa ka nini hii meno ya mbele, so nikimuona naweza mfahamu kulingana na sasa vile meno ilikuwa inakaa.
Hadi kufikia sasa, Bi Emma Njoki ameshindwa kutegua kitendawili hicho, asielewe mbona mtu atake kumchukua mwanae.
Arudishe juu hakuna kitu ya mtu tumekula.
Niko na huzuni sana moyoni kwa sababu ni mtoto wangu last born, na ningependa serikali iweze kunisaidia kupata huyo mtoto mahali popote alipo, ama ule ambaye anajua ndio ako na huyo mtoto, hatujamkosea hata tumjui, anaweza kushikwa tu na roho ya huruma, ajue vile mzazi anakuwaga na uchungu wa mtoto, aturudishie mtoto wetu tu.
Na kwa yeyote yule atakayeguswa na kauli ya wazazi hawa, lilosalia ni kutenda wema. Huku hayo yakijiri, mtoto huyu kwa jina Samuel Alwanyi kutoka Mukuru kwa Reuben hapa jijini Nairobi hajulikani alipo tangu tarehe 8 mwezi wa 12 mwaka 2016 alipomtembelea babake huko Kinoo. Visa vya utekaji nyara wa watoto vimeonekana kuongezeka huku dhamira yao bado ikisalia kuwa kitendawili kikuu. Lulu Hassan, Citizen Nipashe.